Ijumaa ya tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Kikubwa usisahau kulike pamoja na kusubscribe, kisha kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho utakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante sana kwa wewe ambao unaendelea kuandika maoni yako hapo chini kwenye eneo la comment, lakini usisahau kuandika tena na leo pia kwa kile ambacho unakifikiria kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ijumaa ya leo tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali kuenzi falsafa za Nyerere. Rais Samia asema Mwalimu ni kigezo cha uongozi bora Tanzania, agiza hatua zichukuliwe kwa wahusika miradi iliyokataliwa na Mwenge. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Bandari Dar yapokea meli nyingine kubwa yenye magari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika Samia apongezwa kukemea ukabila. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Afrika yajiandaa kuzalisha chakula cha kutosha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mtendaji aliyeuawa azikwa, familia yatoa neno. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi, amani Tanzania mfano duniani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Ijumaa ya leo lenyewe limeandika MA-RC na MA-DC wawekwa mtegoni, ni wale mwenge uligundua madudu, miradi ya maendeleo sasa mikononi mwa Samia. TAKUKURU yatoa ripoti ya habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Nyerere alivyoshtukia kasi ya kuzaliana nchini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika mwandishi The Guardian ya ng'ara tuzo Afrika, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe, serikali ya mega hifadhi kuhalalisha mipaka ya vijiji 22, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika yaliyomo, wanaoishi na VVU waombwa kupata chanjo ya Uviko 19, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. TALGWU yataka hatua mauaji ya mtendaji da, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia mfanyabiashara aporwa fedha atwangwa risasi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe. Nipashe michezo limeandika Yanga yajiweka mguu sawa bara, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia City ya koma na Haaland, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Nipashe. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Pata nakala yako iweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Mwananchi mikononi mwangu. Hiyo habari iliyopewa kipaumbele ni Samia na mambo 6, awaonya MA-RC, MA-DC na madedi miradi ya shilingi bilioni 65, atoa maagizo hatua zichukuliwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika huduma duni za afya nchini zachangia vifo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Dewji, Tanzania ni salama kwa kuweka pesa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti la Mwananchi pia limeandika sakata la gereji bubu la chukua sura mpya, vigogo dampo wagomea agizo la mkurugenzi wa jiji, wasisitiza hakuna nafasi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Siku ngumu Ole Sabaya akisubiri hukumu leo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Madhara ya juisi ya apple iliyopigwa marufuku, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tutazame sasa gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe limeandika kumbukizi miaka 22 ya kifo cha Nyerere, Rais Samia atoa onyo kali kwa wabadhirifu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika mbio za mwenge washauri tume ya uchaguzi, habari imeandikwa ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Kagera yamaliza chanjo ya Uviko 19, habari katika ukurasa wa 7. NACRO yapunguza migogoro ya wafugaji wakulima, habari katika ukurasa wa 4. Serikali ya Rais Samia inaenzi kwa vitendo falsafa ya Mwalimu Nyerere, Mama Salma, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika barabara ya Sanya Juu kuzinduliwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru Ijumaa ya leo, ikiwa ni toleo maalum kwa ajili ya vijijini. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari.
Ya habari iliyopewa kipaumbele ni miradi bilioni 65.3 yakataliwa na Mwenge. Rais Samia asema wote waliohusika na ubadhirifu watachukuliwa hatua. Mingine 1067 shilingi trilioni 1.2 yazinduliwa na Mwenge wa Uhuru. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia, Nyerere alikuwa kiongozi mwenye maono. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika Dr. Mwinyi, tuilinde amani iliyopo. Habari katika ukurasa wa 5. Mbarawa aitaka TPA kujipanga kufanya biashara. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika MV Victoria yaanza tena kutoa huduma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo katika kurasa zake za mbele, tukianza na gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeandika Bocco Morrison wavishwa mabomu, Simba wapangua fitna timu kufichwa mbali Botswana. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele Moloko yamewakuta watoa ushahidi mzito, Zahera aja na mpya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba kuchezeshwa saa 9 wajipanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini biashara wanapiga wa Libya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni mchezo kati ya Biashara United versus El Ahli Tripoli ya Libya saa 10 jioni kuwa Mkapa ni kombe la shirikisho. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Varane Maguire nje Man United, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Champion Ijumaa ya leo, habari iliyopewa kipaumbele the return of real champion GOMES afanya kikao na mastaa usiku, apanga jeshi maangamizi, atangaza vita, Hitimana apewa rungu. Ni Galaxy vs Simba Oktoba 17 saa 10 kamili jioni. Aucho Diarra wapewa programu maalum Yanga. Manara aandaa mawakili 10 kuishtaki Simba Sports Club. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika jembe jipya laandaliwa mkataba Yanga Sports Club, Nabi akoshwa na sifa zake tatu uwanjani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Hii ni Toka Zamani TV.